Maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na ukimya wa Killy pamoja na Cheed ambao wote wawili walijiunga kupitia record label ya Konde Gang, lakini mwisho siku hamna kazi yote ambayo iliweza kusikika kutoka kwao. So the CR label hiyo Konde Gang ambaye ni mwanamuziki Harmonize leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kuandika jumbe kuhusiana na official Killy, na hii akiambatanisha na picha ya Killy kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikinukuu yale ambayo Harmonize ameandika, amesema hivi: siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Hii sanaa imejaa miluzi mingi mno. Mshukuru Mungu kwa kukupa moyo wa subira na uvumilivu, pia kupuuza kila lililosemwa juu yako. Now the album is ready. Akaweka emoji fulani za kuonyesha bendera hivi, akaonyesha mtu kama anakimbia. It's a official Killy underscore TZ time. Akaweka emoji fulani ya kuonyesha kama taa zinawaka. Na wadokeza yupo Arusha, 6 videos ambazo tayari ameshaweza kuzifanya kwenye album. Humu Instagram kuna wataalamu wa majina, unamshauri aitaje jina kali, anaweza akazawadiwa milioni 1 Tanzanian money. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize aliandika na kumalizia hashtag Konde Gang for everybody. Sasa huu ujumbe umekuja kutuhabarisha vile vile kuhusiana na ule ukimya ambao tuliuona kwa official Killy pamoja na official Cheed, na hii ni kufuta hata vile vile yale machozi ya baadhi ya mashabiki wa Killy pamoja na Cheed waliokuwa nayo kuhusiana na ukimya wa watu hawa. Sasa kilichoanza kuonekana ni kwamba Killy ndio ambaye ameanza kushughulikiwa kabla ya Cheed, kwamba kila mmoja anakuja kuingia katika mziki katika sura ya kitofauti, sio vile ambavyo tulizoea kuwaona hapo awali kuanzia kwenye Kings Music ambavyo walikuwa wakifanya mziki na walikuwa wakishirikiana kwa pamoja. Sasa kwa Harmonize alichotuambia cha kwanza, ametusanukia kwamba kuna swala zima la album kutoka kwa Killy, kwamba Killy yeye ameamua kuingia Konde Gang lakini kuja kitofauti zaidi kwake yeye ameamua kuja na album tofauti na vile ambavyo tumeona Country Boy alivyofanya kwa kuja na EP, Ibra vile vile alivyofanya alikuja na EP. Sasa inawezekana ikawa Killy aliweza kuwa wa muda mrefu sana, lakini kuna wengi hapa kati ambao wamekuja kutoka label ya Konde Music lakini wakaweza kupata nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi ama kutangulizwa kama Angela. Sasa kwa alichokizungumza Harmonize ni kwamba subira na uvumilivu ambao Killy amekuwa nao ndio kitu ambacho vile anakithamini zaidi kutoka kwake, na hili ni jambo la wazi sana. Tumeona Killy alikuwa akizungumziwa na watu wengi sana kwamba huenda labda mziki umekuwa ni mgumu sana, wametoka kwa label ya Kings Music ambako walikuwa angalau hata wanafanya ngoma kuliko huku ambako walikoweza kuwa. Lakini katika yote tumekuja kufahamu kwamba ilikuwa ni maandalizi ya album, lakini vile unaona ni kupeana time baina ya wanamuziki kupitia record label ya Konde Gang. Kwa hiyo kwa hivi sasa Killy yuko tayari kabisa anytime kuweza kuachia album yake ambayo mpaka sasa Harmonize ametukamilishia kwamba kuna video 6 ambazo tayari zimeshaweza kushutiwa kupitia album hii. Sasa haijafahamika album hii itakuwa na ngoma ngapi, kwa sababu mpaka sasa tumetajiwa 6 tu, lakini vile hakijafahamika jina la album hii ambayo Killy anakuja nayo katika mziki wa Bongo Flava. Na kwa Harmonize alichokiandika ni kama anahitaji mashabiki waweze kutaja jina la album, waweze kutoa maana ya hiyo jina album, lakini vile kuweza kumpea jina la album hiyo, ikiwa kama ni moja nafasi ya kuwashirikisha vile vile mashabiki wa Killy katika mziki. Kwa hiyo hii ni moja ya pongezi kubwa sana kwa Harmonize, kwa management nzima ya Konde Gang, kwa vile ambavyo hata wao waliweza kuliweza hili swala kulivumilia katika maneno mengi sana ambayo alikuwa akizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukimya wa Killy pamoja na Cheed, ambao tulikuwa tukiambiwa kwamba ni maandalizi ya album, lakini sasa ilikuwa ni ile futa heri sana ili mwisho siku subira iweze kutokea, lakini mwisho siku ndio kitu ambacho kimeweza kukamilishika moja kwa moja. Kipaji ambacho Killy yuko nacho ni kipaji ambacho kiukweli kabisa hakipingiki. Tumeona kile ambacho alikifanya alivyokuwa amesimama yeye kama yeye, alivyokuja kukifanya, hata alivyokuwa kupitia record label ya Kings Music, na hata sasa hivi ambako yuko kupitia klabu ya Konde Gang, tunakuwa tukitegemea ujio wake mpya zaidi na wa kitofauti ambao utaweza kumsimamisha yeye pamoja na kipaji chake ambacho Watanzania na mashabiki zake wamekuwa wakimwamini zaidi. Kwa hiyo lile swala la kuuliza kwa nini Cheed pamoja na Killy wamekuwa hawaonekani katika hizi moves za Konde Music, itakuwa sasa hivi kila mmoja ameshapata jibu kwamba watu bwana ilibidi wawe low key kidogo kwa ajili ya kufanya maandalizi ya vitu mbalimbali. Sasa kama Killy amekuja na album, inategemea vile hata Cheed atakuja na swala zima la album vile vile. Kwa hiyo labda baada ya Killy kupewa nafasi yake ya kuweza album yake kutoka na kufanya vizuri, ndiko ambako nafasi ya Cheed itaweza kutokea. Jambo tu ambalo amelifanya ni huenda lilikuwa La ghafla sana ama Harmonize alivyosign Cheed pamoja na Killy hakufikiria kwamba huenda kuna muda ambapo wasanii wake watakuwa wengi sana, kila mmoja ni mwanamuziki mpya. Kwa hiyo kupeana time ingekuwa ni swala ambalo lingekuwa ni zito sana. Kwa hiyo hii inawezekana management ilikaa chini vizuri zaidi kuzingatia namna ya kuweza kutoa nafasi kwa wanamuziki mmoja mmoja chini ya lebo hiyo ya Konde Music. Kwa hiyo kwa sasa tunakuwa tuna imani zaidi kwamba huu ndio mpangilio ambao utakuwa ni sahihi zaidi, na huenda kwa Harmonize kuongeza mwanamuziki mwingine kupitia record label hii, basi itakuwa ni mwanamuziki ambaye atakala mpaka pale ambako itakuwa ni muda wake sahihi zaidi wa kutoka, ndiko ambako atatoka na album yake ama atatoka na EP yake ama atatoka na singles ambazo zitakuja kumtambulisha kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kalichokifanya Harmonize kupitia lebo ya Konde Music ni kama vice versa vile ambavyo wengine waga wanakuwa wakivifanya. Kwa vile ambavyo tunaona wengine waga wanakujaga na album ama EP ndiko ambako mwanamuziki anakuwa akitoka, ikimaanisha tayari mwanamuziki ameshakaa bench kwa muda fulani bila Watanzania ama bila mashabiki zake kuweza kumfahamu. Kwa hiyo akija kufahamika tu ni mtu ambaye anakuwa akitoa hit song ama akiwa anawapatia mashabiki zake mziki mzuri. Kwa hiyo inawezekana ni mistake ambayo management hii ilifanya, lakini kitu ambacho wanakuwa wakijitahidi zaidi kukirekebisha, na hii ndo namna ambavyo wamekuwa wakirekebisha. Kwa hivi sasa Konde Music inaonekana kama kujitahidi kurudi kwenye ile hali ambayo ilibidi iweze kuwepo, tukizungumzia kwamba Harmonize ni jina kubwa sana na yeye akiwa ndo mmiliki ama the CEO wa lebo hiyo ya Konde Music, basi ni kiuhakika zaidi tulikuwa tuna imani wanamuziki kutoka lebo hiyo vile watafanya vizuri sana kama vile ambavyo Harmonize mwenyewe anakuwa akifanya. Ukiangalia sasa hivi ni kweli Ibra amekuwa akifanya vizuri sana kupitia ule wimbo ambao alitoa kama diss track kwa Rayvanny, umekuwa ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, wimbo ambao unaandikwa ama wimbo ambao jina lake ni Inanihusu. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana japokuwa ni diss track, lakini imekuwa ikitrend vizuri sana. Sasa hivi tumeona collab ambazo tayari Country Boy kupitia record label hiyo ya Konde Music zimekuwa zikinukia, zimekuwa ni collab nyingi sana kati yake na Davido, kati yake na Naira Marley, lakini vile inafahamika huenda kwa wao kuendelea kukaa Lagos Nigeria kutakuwa na collab nyingi zaidi ambazo watakuwa wakizitengeneza. Hivyo ndivyo pia hata kwa Ibra ambaye tayari anaonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi vile ya kutengeneza kolabo, na kwa mujibu ambavyo msemaji wa Konde Music ambaye anafahamika kama Mwijaku aliweza kuzungumzia kwamba Davido ndio ambaye alionekana kuhamasika zaidi na kipaji cha Ibra na kuweza kuomba kolabo kwa Ibra. Sasa kama ni kweli Ibra aliweza kuomba kolabo na Davido, tunakuwa tukitegemea huenda Ibra na Davido kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa namna nyingine, hii ni upande ambao Konde Music wamekuwa wakiendelea kukua zaidi. Na ukija kwa Anjella ambaye baada ya wimbo wake wa Kama tayari ametease kuja na kibao kingine kipya ambacho atakitoa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tunakuwa tunategemea kila mmoja anakuwa akitengeneza hit song, kila mmoja anakuwa akiendelea kuja vizuri zaidi na kupanda katika mziki. Sasa licha ya yote ambayo amekuwa akiendelea kutokea, huenda bado swali litaendelea kuwepo. Sasa kwa nini Cheed hatoi chochote? Kwa nini Cheed hasikiki? Ama Cheed ameondoka kupitia lebo ya Konde Music? Kwa sababu yeye ndio ambaye atabakia kuwa mwanamuziki pekee ambaye amekuwa signed kupitia record label hii, lakini hawezi kusikika ama hashine. Sasa hii pia italeta viulizo vingi sana, na pale pale tunaporudi kwamba management hali ilifanya kosa kubwa sana kuwasign wanamuziki wengi sana ama kuwaleta katika macho ya Tanzania kabla ya kuwa na kazi zao ama kabla ya kuwa na utayari wa kuweza kuwa present katika Tanzania. Sasa kuna picha ambayo vile vile Official Killy amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambao ukiangalia ni kweli inaonekana kabisa akiwa maeneo ya location. Kwa hiyo ni kukamilisha kazi tu kazi, bamba tu bamba, na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kikienda under control. Sasa the CEO collab hiyo ambaye ni Harmonize, yeye vile vile ametangaza ujio wa album yake ya pili ambayo inakwenda kwa jina la High School, album ambayo inatarajiwa kutoka mwezi Juni mwaka 2021, huku tukiwa tuna album ya Killy ambayo inakaribia kutoka siku za hivi karibuni. Kwa maswali ni mengi sana, album hizi zinapishanaje? Ikiwa tayari tuko kwenye mwezi wa 5, inawezekana inamaanisha kwamba ndani ya mwezi mmoja tu album hizi ikaweza kupishana, alafu isiaminike kwamba huenda Harmonize album yake ikaja kuivunja ama albamu ya mwanamuziki Harmonize ikaja kuzima ukali wa albamu ya mwanamuziki Killy. Hili ndio swali ambalo limekuwa likiendelea kuzunguka zaidi kwamba huenda management bado inahitaji kuliweka hili jambo sawa. Kama kila kitoa album, basi huenda inabidi apewe muda mrefu zaidi wa album yake kuweza kutembea na kufanya vizuri, alafu ndiko ambako tungekuja kuona Harmonize akikuja na album yake. Hii ni kwa sababu ya uzito ama ukubwa wa Harmonize na vile ambavyo Killy yuko kwenye muziki, kwa sababu unaweza kuona kweli kuna baadhi ya wanamuziki ambao wote wanatoa album kwa wakati mmoja na wakiwa kwenye Lebo moja. Hii tumeona kwenye Sound of Africa kutoka kwa Rayvanny, lakini vile Definition of Love ambayo ilitoka kwa Mbosso Khan, lakini vile Promise pia kutoka kwa Lavalava. Wote hao walitoka katika muda ambao walikuwa wanakaribiana, lakini wote ni majina ambayo tayari yameshakuwa makubwa. Kwa hiyo tukizungumzia kwa lebo kama ya Konde Gang, huenda inabidi lio ni swala ambalo linazingatiwa zaidi. Sasa tukirudi kwenye point ambayo Harmonize amezungumza kwamba Official Killy tayari yuko katika kudondosha album yake. Unahisi album hii ya Official Killy iitwaje? Itakuwa ni album bora zaidi tunategemea. Kwa hiyo tag jina ambalo unahisi itakuwa ni sahihi zaidi katika album ya mwanamuziki huyo Official Killy. Lakini vile usisahau kucomment na kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Plantamedia.